Ujambo na karibu katika YouTube channel yetu ya Juu Media. Mimi ni MoSportFire, mchambuzi wako aka niite beki wa kupanda na kushuka. Nipo na mwenzangu hapa EliasGeorge, Winga Teleza, tukikuletea makala hii kwamba leo tunazungumzia swala zima hapa la tetesi za usajili ambapo Young African watafanya usajili leo saa 6, saa 5 usiku bila kukosea. Tukiangalia kwamba Young Africans wamekuwa na mwendelezo mzuri, lakini pia vile vile kumekuwa na swala zima la kuangalia mechi ya Mapinduzi hii. Mapinduzi inaendelea leo kati ya Yanga pamoja na Singida Big Star. Kaka Elias,
Naam.
naam, unapatwa kabisa vizuri, wachambuzi wasikilizaji wetu wanakusikiliza vizuri kabisa hapa. Unazungumzia vipi wewe swala zima hili la usajili wa Yanga? Unahisi ni nani ambaye ataenda kusajiliwa leo katika usiku huu? Wajipange na kitu gani leo wapenzi wa mpira?
Hakika imekuwa ni jambo kubwa sana kwa wapenzi wa mpira wanaopatikana Tanzania kwa sababu vilabu hivi vimekuwa vikituheshimisha sana endapo inapofikia swala la usajili. Na leo tukiangalia kikosi cha Yanga kimekuwa kina baadhi ya mapungufu. Ukiangalia winga za kulia na kushoto kote kumekuwa kuna changamoto, pamoja pia na kuna tetesi za Faisal kuondoka Yanga pia nayo pia inawezekana ni moja kati ya jambo ambalo limewapelekea Yanga kwenda kwenye usajili huu ambao wanapenda kwenda kuwatambulisha hivi punde. Sasa mimi nafikiri usajili wa hivi leo utalenga zaidi kwenye yale maeneo ambayo wameona Yanga wakiwa wanapungukiwa, na hasa hasa ukiangalia eneo la winga limekuwa linaleta usumbufu kidogo, maana kuna Jesus Dipakori Moloko, ukimwangalia huku kuna winga ya Bernard Morrison huwa wanabadilishana sana na Faridi Musa. Ukiona yani hakuna mtu wa kudumu katika namba zile za winga. Kwa hiyo nafikiri Engineer Hersi amejaribu kuangalia na wataona kwamba ni namna gani watakwenda kukiboresha kikosi chao kupitia huu usajili ambao wanakwenda kutangaza hivi punde.
Naam kaka, inatarajiwa kuwa mechi ya namna gani? Kwa sababu tukiangalia klabu ya Singida Big Star walipoteza mechi ya ligi ya mwisho walipokutana na Yanga walipoteza kwa jumla ya magoli 4-1. Hii inaleta taswira gani katika mechi hii inayoenda kuchezwa hivi punde au mechi hii ambayo inaendelea sasa hivi?
Mo Sports, itakuwa mechi ya ushindani sana, itakuwa mechi ya ushindani ambayo ukiangalia kikosi cha Yanga kina Johola, kina Shaibu, kina David Bryson, kina Mwamnyeto, kina Mohamed Baka, kina Zawadi Mauya, kina Mudathir Yahya, kina Crispin Ngushi, kina Clement Mzize, kina Yakubu Asinye na huyu Dickson Ambundo. Na ukiangalia Singida Big Stars wao wameleta kikosi chao full mkoko, ukitofautisha na Yanga ambao asilimia kubwa wachezaji baadhi wamekuwa ingia toka katika kikosi cha kwanza. Sasa hii inatupa picha kwamba mechi ya leo itakuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu timu zote zitakuwa zinahitaji alama tatu muhimu.
Ndiyo kaka. Naam, pia hii ni mechi ambayo inaangaliwa na watu wengi sana kutokana na kwamba Singida Big Star wamekuja vizuri. Singida sio wale ambao walipotea msimu ule, wamerudi wako vizuri, wamefanya usajili katika sekta mbalimbali ikiwemo wamemchukua Serge Pascal wao kutoka Simba, lakini pia vile vile wamemsajili MK14 Meddie Kagere. Lakini pia wamefanya usajili mkubwa sana. Ukiangalia kikosi chao wao hakijabadilika, ni kweli. Tutarajie mechi nzuri sana. Lakini pia kaka, usiku huu saa 6, majira hayo ya saa 6 saa 5 hapo tumeambiwa kwamba tuwe makini sana. Kuna usajili ambao klabu ya Young African inaenda kufanya wa kutikisa dunia. Hivi unahisi ni mchezaji wa namna gani huyu? Mimi naona bwana, kwa kweli wamekuwa wakizungumzwa wachezaji wengi sana, ikiwemo Luis Jose Miquissone, ikiwemo pia kiungo huyu Bobos. Watu wanatarajia, je, tutaweza tukawapata hao ambao tuliwasikia au inaweza ikawa ni surprise kwa washabiki?
Naam, ukiangalia katika majina ambayo yanatajwa kwenye tetesi za usajili wa kikosi cha Yanga, unaona ni majina ambayo yanagusa zile sehemu kabisa muhimu. Ukiangalia kikosi cha Yanga kama nilivyosema mwanzo, mapungufu yake kwenye eneo la winga yamekuwa yanaleta usumbufu sana.
Ukiangalia zimekuwa kuna ingia toka nyingi za wachezaji wanabadilishana, anajaribu ukimwona kocha Nasreddine Nabi anajaribu kutafuta ile type ya winga ambaye yeye anamtaka, na ndio maana kuna tetesi za watu kama wakina Luis Miquissone ambaye anaweza akacheza winga zote mbili na pia akawa kama kiungo mshambuliaji. Hili linatupa picha kuona kwamba zile tetesi za majina makubwa ambayo tulikuwa tunayasikia yanaweza yakawa kama tulivyokuwa tunayasikia.
Sawa sawa. Nashukuru sana kaka kwa kutoa taarifa hizi mbalimbali, lakini pia watu wasisahau kuwa karibu na sisi kwa sababu saa 6 sio mbali, tutakuwa live. Au unawaambiaje washabiki?
Naam. Mimi nawaambia wakae karibu na YouTube channel yao ya Juu Media kwa sababu hatutakuwa wachoyo kuwapa taarifa za nani kaletwa katika timu ya wanajangwani hawa Young Africa Sports Club, kwa sababu tunaamini mchezaji ambaye watamleta atakwenda kuisimamisha nchi pia kama walivyosema kwenye ukurasa wao wa Instagram.
Naam, naam kaka, nikushukuru sana. Lakini pia tukiangalia upande wa pili, mnyama Simba, mambo yameiva kweli kweli. Kambi Dubai, hii inaleta taswira gani katika kuelekea katika mashindano mbalimbali? Kumbuka kwamba wameaga mashindano ya Mapinduzi Cup, wametolewa kwa kumaliza nafasi ya pili. Sasa wanaelekea katika kambi yao Dubai huko, wamesema kutokana na rais wao wa heshima Mohamed Dewji kuwapa nafasi hiyo adhimu ya kwenda kujiandaa kabisa na mechi zinazokuja mbeleni kwao. Hii inaleta picha gani kwao wana Simba?
Mi nafikiri Simba Sports Club ni moja kati ya klabu ambayo ina experience kubwa katika michuano hii ya klabu bingwa, na ndio maana inapofikia hatua ya kufanya maandalizi huwa inajizatiti zaidi. Nafikiri kwenda kwao Dubai, wameamua kutafuta maeneo ambayo ni tulivu zaidi kwa ajili ya wachezaji kupata refreshment na kufanya mazoezi kwa ukamilifu na kocha kuongea na mchezaji mmoja mmoja. Unajua mazingira ya huku, mara mchezaji katafutwa na familia kafanya hivi, lakini wanapoenda maeneo ya nje kidogo na familia walau wanapata ule muda wa kuwa na sehemu tulivu na kufanya mazoezi yao kwa ukamilifu zaidi. Nafikiri huwa wanawini hapo, na ndio maana watakaporudi kwenye mechi zao za klabu bingwa unaona Simba wakifanya vizuri. Nafikiri kunalo jukumu la timu zingine zinazoshiriki mashindano hayo, tukizungumzia Young Africa ambao wanashiriki kombe la shirikisho, nao wajifunze, kwa sababu ni moja kati ya njia nzuri kujifunza mambo mazuri haukatazwi. Pale mwenzako mpinzani wako anapofanya mambo mazuri, na wewe unatakiwa uige vile vile ufanye.
Ya, ni kweli kabisa kaka unayozungumza, na naamini washabiki na wapenzi wa mpira watakuwa wamepata mambo mengi sana kupitia usiku huu wa leo, lakini pia vile vile safari ya Simba, lakini pia kuna sakata la Fei Toto, kesi yake leo bwana kaka, moja kwa moja leo imesikilizwa bwana. Ameingia TFF pale, lakini pia ametoka akiwa na tabasamu mwanana kabisa. Hii inaleta picha gani?
Ukiangalia moja kati ya vitu ambavyo huwa vinatusumbua sana klabu zetu ni kwenye ile mikataba ambao wanaifanya na wachezaji. Hawa Yanga ukiangalia kwenye mkataba wao ambao walikuwa wamesaini na Bernard Morrison, ambao kesi yao pia ilienda hivi hivi, ilienda TFF na hatimaye ikaenda ngazi za juu na hatimaye Morrison alishinda. Ni kwa sababu ya kutofuata vizuri vile vipengele vya mikataba ya mchezaji pamoja na klabu. Na ukiangalia wanasheria ambao klabu wanawatumia, inawezekana kuna tatizo lipo. Kwa hiyo wafanye kuangalia mikataba ya wachezaji na wanasheria wao ambao wanawatumia katika kusaini mikataba yao. Na ndio maana leo hii unasema Faisal katoka na tabasamu, inawezekana kuna jambo limeonekana huko, inawezekana klabu ndo inahitajika kumruhusu Faisal aendelee na mambo mengine.
Naam, nahisi tutazidi kuwajuza wasikilizaji wetu swala zima la Faisal. Cha muhimu ni kukaa karibu na chaneli yetu ya Juu Media, hakuna kitakachowapita. Mimi ni mchambuzi wako hapa MoSportFire aka Nite beki wa kupanda na kushuka, nikiwa na wewe kaka. Unaweza ukawaambia jina lako moja kwa moja, maana unalitamka vizuri sana kuliko hata mimi.
Bana, mimi ni Winga Teleza nikiwa napatikana huku pande za Dar es Salaam.
Nashukuru sana kaka. Bwana, huku mambo vipi lakini?
Huku mambo ni safi kabisa na hali ya ni tulivu. Nafikiri huko mtakuwa mna enjoy kwa mechi ambayo inaendelea hivi sasa kati ya Young Africa Sports Club na wale walimali zetu Singida Big Star.
Bwana huku kwa kweli amsha amsha ni kubwa sana. Watu wamejitokeza kwa wingi kuangalia mechi hii ya Young Africans dhidi ya Singida Big Star. Ikumbuke kwamba washabiki wa Yanga wana furaha kuona kwamba timu yao itafanya kile ambacho walikifanya katika mechi iliyopita, lakini vile vile Singida Big Star wao wakiwa wamejitokeza kwa wingi kabisa hapa kuhakikisha kwamba kile kilichofanyika katika dimba la Mkapa cha kipigo cha magoli 4-1 wanaenda kukifuta, yani wanaenda kufuta uteja wao. Kwa kweli ni mechi ni nzuri sana, tunaangalia wachezaji wote wako vizuri, tusubiri tuone matokeo, lakini cha muhimu zaidi tuwaombe tu wasikilizaji wetu wawe karibu na chaneli yetu ya Juu Media kwa kuwapa taarifa zaidi.
Naam, maridadi kabisa.
Naam, nikutakie usiku mwema kaka.
Asante na kwako pia, Sport
Haya, shukrani. Alamsiki.